Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Asante sana ndugu wanahabari wa vyombo mbalimbali vya habari katika jiji letu la Dodoma. Nitoe tu overview ya jiji la Dodoma. Kwa ujumla hali sio mbaya. Hali sio mbaya, tunaendelea kushughulikia matatizo kadri yanavyojitokeza. Pia niwathibitishie tu wananchi wa mkoa wa Dodoma kwamba jeshi la polisi mkoa wa Dodoma halijalala na halitalala. Tutaendelea kupambana kwa nguvu zote. Pamoja na hayo, tumeendelea kutoa wito wa usalimishaji wa silaha. Wananchi wasalimishe silaha, na silaha ambazo tunaona zinafaa kusalimishwa ni silaha ambazo aidha wamiliki halisi wamefariki, lakini ndugu zao au jamaa zao wameweza kubaki na hizo silaha majumbani mwao. Hizo sio mali za kurithishana. Silaha ya namna hiyo inatakiwa isalimishwe kituo cha polisi na utaratibu wa mmiliki mwingine uanze kama vile utaratibu wa kumiliki silaha unavyotakiwa. Kwa hiyo wasije wakafikiri kwamba kuendelea kubaki na hiyo silaha ni halali yao. Hapana. Pia na silaha zingine ambazo zimekuwa zikitumika au zimepatikana visivyo halali, visivyo halali au zinatumika kwa ajili ya uhalifu, wamepata nafasi hii golden chance, waitumie hii golden chance kuweza kusalimisha hiyo silaha, na muda kama tulivyo watangazia huko awali, bado muda ni ule ule, saa 2 mpaka saa 10 alasiri, saa 2 asubuhi mpaka saa 10 alasiri. Pia sehemu za kusalimisha ni katika ofisi mbalimbali za serikali kama vile serikali ya mtaa, kama vile vituo vidogo vya polisi, pamoja na ofisi zingine za taasisi za serikali ambazo zinaweza zikapokea hizo silaha na hatimaye kuziwasilisha katika vituo vyetu vya polisi, au lete moja kwa moja katika kituo cha polisi moja kwa moja, hakuna tatizo lolote ndani ya hizi siku. Siku zimebaki kidogo, kwa hiyo wananchi tunawashauri na tunawasisitiza kwamba mfanye hivyo. Mpaka sasa hivi tunawashukuru sana wale ambao wameweza kusalimisha silaha zao, na tayari tumesha watu wawili wameshasalimisha silaha zao, na haya ni magobore. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, na hata wao wenyewe watawaambia kwamba hata waliposalimisha hakukuwa na matatizo yote ile. Pia jeshi la polisi limeendelea kufanya operesheni zetu katika maeneo mbalimbali ya jiji letu la Dodoma. Na katika operesheni hizi tumeweza kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa mbalimbali kwa makosa kama yafuatayo. Moja, makosa ya ulawiti. Kwa hiyo katika kosa la ulawiti ni ndugu kwa ndugu. Ndugu mgeni amefika nyumbani kwa mwenye nyumba, kwa ndugu yake, akaruhusiwa kulala na mtoto mdogo wa kiume. Matokeo yake ndicho alichomfanyia huyo mtoto, lakini mtuhumiwa tunamkamatia kwa hatua za kisheria, na alimlawiti mtoto wa miaka 4. Kwa hiyo wazazi wachukue tahadhari sana hao wageni wanayowajia, pamoja na kwamba ni ndugu zao, lakini wachukue tahadhari sana kuwaacha walale na watoto wao. Pia tunao mtuhumiwa ambaye tutamshikilia kwa kosa la kubaka. Mtuhumiwa huyu aliweza kumbaka, na kibaya zaidi alimbaka mama ambaye ni mjamzito kwa visingizio mbalimbali, aidha vya ulevi, aidha sijui nimepotea mlango, lakini swala ni kwamba kosa la ubakaji limefanyika. Kwa hiyo hivyo huo ni utetezi tu, aendelee Kutoa utetezi wake, lakini sisi tunachukua sheria na muda si mrefu atafikishwa katika vyombo vyetu vya sheria. Pia tunamshikilia huyu binti wa miaka 14 ambaye yeye aliweza kumshambulia mwenzake wa miaka 8. Kwa bahati mbaya sana katika kumshambulia huko kulipelekea huyu mdogo wa miaka 8, wote ni mabinti wa kike. Unyanyasaji huu wa kijinsia kwa watoto pia hata watoto kwa watoto wenyewe. Ukiona kwamba huyu ni binti wa miaka 14 lakini aliweza kumshambulia mwenzake na kumpelekea umauti. Na sisi wote ni wanafunzi, lakini marehemu ni mwanafunzi wa darasa la kwanza, lakini na huyu mshtakiwa naye pia ana miaka yake 14. Sasa unaona jinsi gani huu ukatili unaenda. Wote ni watoto wa kike, lakini mmoja ameweza kupelekea hivyo na sasa anajuta, kwa maana vyombo vyetu kama ilivyowaambia jeshi halijalala, tumemtia mbaroni. Nichukue pia wasaa huu kuangalia swala la usalama barabarani. Tunaendelea na wiki ya usalama barabarani kama hivi kesho watakapoweza kufungua kule rasmi kule katika jiji letu la Arusha, lakini hata sisi pia hatuko mbali. Kwa hiyo tunaendelea kuwashauri wananchi wamiliki wa vyombo mbalimbali vya moto walete vyombo vyao viweze kukaguliwa na hatimaye wapate hizo stika. Chana na kuchukua stika kwa njia za vificho, kwa njia zisizokuwa halali, bila chombo chako kuwa kimekaguliwa. Chombo kikaguliwa, kwanza ni usalama wa chombo chako, pale kilichokuwa na shida kitaweza kurekebishwa, unaweza kurekebisha na ukapewa hiyo stika ikawa ni stika halali. Lakini niweze kuongelea pia kuna matukio ya ajali ambayo yanajitokeza hapa. Mathalani baadhi ya watu wanakuwa walevi wa pombe na wanakodi bodaboda. Ametumia fedha nyingi sana kunywa pombe na hatimaye anakodi bodaboda ya shilingi 1000 au 2000 na inapelekea kupoteza uhai wake, kwani yeye ni mlevi. Kwa hiyo na pikipiki unajua mara nyingi pikipiki hazina sehemu ya kushikia na bodi ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo dereva bodaboda amekata kona, bahati mbaya tuna kesi hiyo, abiria wake kaanguka kwenye lami na kapasua kichwa na kupelekea kufariki. Lakini unakuja kuukagua mwili wa marehemu unanuka pombe tupu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba marehemu alikuwa yuko ndamba ndamba, yani amelewa chakari. Kwa hiyo hiyo ndio mshahara wake wa ulevi ambaye ameweza kuupata. Lakini hata hivyo tunaendelea kuchukua tahadhari, mabodaboda wanapokuwa wamebeba maabiria wao, basi wahakikishe kuna usalama wa kutosha. Katika operesheni zingine ambazo tumeendelea nazo, pia tumeweza kuwakamata watuhumiwa 7 kwa makosa mbalimbali. Ni watuhumiwa 17 katika kipindi hiki cha wiki moja tumeweza kuwa tumewakamata watuhumiwa 17 na kwa makosa mbalimbali kama mtakavyoona hivi vielelezo vyote hivi mnavyoviona mbele yenu. Kuna pikipiki, kuna hiyo mitungi ya gesi, kuna generator, kuna hilo tairi, kuna hivyo viti vya kwenye gari na kuna TV pamoja na vielelezo vingine. Aidha, kama nilivyosema, zoezi la ukaguzi linaendelea. Magari ya kibiashara ambayo tumeshakagua mpaka sasa hivi ni magari 8,000, lakini pia magari binafsi 5,000, pikipiki 1,000. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa watu wote kuja katika vituo vyetu vya polisi, hususan kikosi cha usalama barabarani, na kuweza kufanyiwa huo ukaguzi. Lakini pia katika maeneo yetu korofi ya Chang'ombe, Nkuhungu, Mtumba na Nzuguni tumeweza kuwakamata wanaume 20 ambao hao ni wahalifu wenye umri kati ya miaka 19 hadi 34.
Nako ni kwa makosa ya wizi wa pikipiki, televisheni pamoja na vifaa vya kuvunjia nyumba. Kwa namna hiyo ningeliomba pia nitoe tahadhari kwamba kunaanza kujitokeza wizi wa magari katika jiji letu la Dodoma, kitu ambacho hatukuwa tumekizoea. Nitoe angalao namna gani ya kuweza kujiepusha na haya matatizo. Wewe ni dereva taxi, unakodiwa na watu labda wawili au watatu na huwafahamu kabisa, wanakokupeleka wanakupeleka nje ya mji. Hiyo nafikiri iwe ni moja ya alama ya kuona kwamba eneo hawa sio watu wema. Kwa hiyo tahadhari sana zichukuliwe, usikimbilie hiyo fedha, ikiwemo kukupa fedha nyingi, ahadi ya fedha nyingi, kwamba unashangaa anakuchukua hapa kukupeleka Msalato, lakini anakuambia atakulipa shilingi 50,000. Sasa wewe unaelewa huo ni kwamba umepata, kumbe ndio utakuwa umepatikana. Kwa hiyo uangalie, kukimbilia kimbilia, tamaa mbele, mauti nyuma. Kwa hiyo au unapoteza mali. Ukipona basi ushukuru Mungu, lakini unaweza ukapoteza pia na maisha. Kwa hiyo tuchukue tahadhari unapokodiwa na watu wa namna hiyo, kwa hawa mnashughulika na abiria. Lakini niongelee jambo moja ambalo lina wauzi kuanzia wamiliki wa nyumba za kulala wageni. Jambo hilo ni wizi kutoka ndani ya hizo nyumba. Wengine wamejaribu kuweka mpaka CCTV kamera, lakini kuna wengine wanaingia, unaona kabisa mteja wako ameingia na mtu akaingia kwenye chumba. Je, aidha ni ndugu yake au ni wa kiume au ni wa kike au ni marafiki wameingia pale, lakini baadaye mmoja anaamua kutoka kwa muda wake anayotaka mwenyewe, labda saa 6 za usiku au saa 8 za usiku, anasema yeye anaondoka. Alafu wewe mmiliki wa gesti unamruhusu anaondoka bila kujihakikishia usalama wa yule ambaye amebaki kwenye chumba. Kwa hiyo ni vema wasimamizi wenu wakawa wanajihakikishia kwamba usalama wa aliyebaki kwenye chumba, na pia kama amemlisha au madawa mwenzake amelewa au amemuua. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuweza kuwapata hawa wahalifu, na nadhani hawataweza kutuibia. Mtu kaingia sijui na mambo gani mambo gani humo ndani, alafu baadaye unaona mtu anatoka mwenyewe saa 9 za usiku anasema yeye anawahi usafiri. Lakini ni vema wenye gesti wakajiridhisha kwamba alikotoka kwenye chumba ameacha salama na mwenzake yuko salama, basi hilo itakuwa ni moja ya njia ambayo itaweza kutusaidia hao watu. Na hao wengine waweke CCTV kamera katika maeneo ambayo fiche, lakini wao wawe muda wote wanaangalia zile skrini zao kuweza kuona nani wanaingia kwenye vyumba na kuona wanatoka na nini kwenye hivyo vyumba. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na asanteni sana.